Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, ni Dominika ya Pentekoste, mwanzo wa kanisa. Tunachukua fursa hii asubuhi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka mbalimbali, hususani baraka za Kipasaka. Leo ni mwisho wa kipindi cha Pasaka kwa mwaka huu 2023. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka mbalimbali ambazo ametukirimia wakati huu wote, na tunaendelea kuomba ili Mungu Roho Mtakatifu atusaidie. Mungu Roho Mtakatifu aweze kushuka ndani ya kila mmoja wetu na tuweze kuanza upya katika kutimiza majukumu yetu mbalimbali. Roho Mtakatifu aliyewawezesha mitume, aliyefanya mvumo ambao uliwafanya mitume wawe na ari mpya ya kufanya kazi, basi Roho huyo huyo tunamuomba leo ili aweze kutushukia na hivi tuweze kupata ari mpya katika kutimiza wajibu zetu mbalimbali, hususan wajibu wa kutangaza habari njema. Niwakaribishe ninyi nyote katika ibada hii ya misa takatifu, hasa wale ambao ni wageni katika parokia yetu. Karibuni sana na mjisikie nyumbani. Nia za misa. Mkristo fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvipata vitu vyake vyote alivyoibiwa, na anazidi kuomba ulinzi na baraka yeye pamoja na familia yake. Zamuyoni Alexander anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujibu hitaji lake kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumaliza salama awamu ya uongozi miaka 9 ukatibu wa parokia, miaka 3 mwenyekiti wa WATA dekania, na anamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa hekima, busara na uvumilivu zaidi. Wanamtakatifu Augustino wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai kwa wanachama wote ambao wametangulia mbele za haki. Mungu awapokee katika tumaini la heri mbinguni. Wanamuomba Roho Mtakatifu paji la hekima, shauri na elimu ili wajiunge na chama chao cha Mtakatifu Augustino kwa wazee wote wastaafu. Na jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia wanapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayowajalia na wanaomba upendo, amani katika jumuiya yao. Tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Mungu, kwa njia ya fumbo la sherehe ya leo unalitakatifuza kanisa lako lote lililoenea katika kila kabila na taifa. Umimine vipaji vya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wote, na yale yaliyotendwa kwa neema yako mwanzoni mwa kuihubiri Injili uyaeneze pia sasa mioyoni mwa waamini. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wakiwemo wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Wakikaa wote, ndimi zikawagawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, watawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Somo la kitabu cha kwanza cha Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na 12 hadi 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Haya, kisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungiwa dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni sherehe ya Pentekoste, siku ambapo ni mwanzo wa kanisa. Sala yangu asubuhi hii ni kwamba huyu Roho Mtakatifu atushukie sisi wote wana Kigurunyembe, na kwa umoja wetu tuweze sasa kupata nguvu, tukihuishwa na huu mvumo ambao leo mitume wameupata, na sisi tuweze kupata mvumo huu, na hivi tuweze kushikamana katika kujenga parokia yetu ya Kigurunyembe. Kumbe ni jambo la kusali na kuomba Mungu ili aweze kutusaidia. Lakini mambo haya yote pengine hayawezi kufanikiwa kama hatujitumi na kujitoa. Kila mmoja anatakiwa kujituma na kujitoa. Kila mmoja anatakiwa kutumia karama zake katika kuwezesha hili. Leo mimi sitokuwa mzungumzaji, tunaye mzungumzaji ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe na yeye atatukumbusha juu ya wajibu wetu kama wanakanisa. Kaka Mizambwa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama usingizi umeisha na una nguvu na una furaha kuwepo kanisani nyumbani mwa Mungu, inua mkono wako juu hivi, sema tumsifu Yesu Kristo. Alafu tuitikie wote milele amina. Kama unayo furaha basi tusikie vigeregere, miluzi, makofi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kuwepo nyumbani mwake. Kuna watu bado kama wana hasira hasira hivi. Mwambie mwenzangu, vipi, mbona kama hujafurahi? Mgeukie mwambie, mbona kama hujafurahi? Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee ninamshukuru sana Baba Paroko na uongozi mzima wa parokia hii ya Mama Bikira Maria Mama wa Mungu kwa ajili ya kunikaribisha. Ninawashukuru sana. Mimi ni mwenyeji kabisa wa mkoa huu wa Morogoro, natokea parokia ya Mtakatifu Yakobo Tawa, ndiko wazazi wangu walipozaliwa wa kiume, lakini wazazi wangu wa kike wanatokea Tanga, na mimi Mungu amenipa neema ya kuoa Kilimanjaro. Tumsifu Yesu Kristo. Kilimanjaro ni kubwa, kwa hiyo ukisikia Kilimanjaro mtu anasema sasa kaoa wapi? Nimeoa Machame. Mwambie mwenzio ameoa Machame. Kwa hiyo wale Wachaga kutoka Machame na Ntwama na Ntwambe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Francis Respis Mizambwa kama alivyosema baba, na katikati yetu hapo wapo ndugu zangu pia. Itakuwa sio jambo zuri nikaendelea kusema halafu msiwafahamu. Kushoto kwangu yuko babangu mdogo anaitwa Frenki, lakini huku sijui amekaa wapi sasa. Mzee Damasi ni babu yangu na mke wake ni bibi yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wana amani sasa? Wote tuna amani. Tutajifunza kidogo kuhusiana na amri inaitwa ya kutoa zaka. Na tunaita amri kwa sababu ya namna inavyotamkwa, namna inavyotamkwa. Watu wengi ukiuliza amri watakwambia amri 10 tu za Mungu. Mungu ana amri nyingi. Mwambie mwenzio Mungu ana amri nyingi. Kwa hiyo ukijaliwa kusoma Biblia au neno la Mungu utagundua kwamba kuna amri nyingi ambazo Mungu ameziweka. Na tunapozungumza amri, maana yake ni katazo au mamlaka fulani inasema usifanye hichi au fanya hichi. Na tunapozungumzia amri hii ya kutoa zaka, tuitazame kwa jicho la pande mbili. Pande ya kwanza, simama upande wa Mungu, alafu iangalie hiyo amri. Mungu anaitoa hiyo amri kwa watu wake. Anawaambia leteni zaka kamili. Ndivyo anavyozungumza hivyo. Na we mwanadamu unaiangaliaje hiyo amri? Unaitazama inatoka kwa nani? Unaiangalia imebeba nguvu gani? Sisi Wakristo wa Katoliki, fundisho la kwanza kabisa katika katekisimu tunaambiwa wewe umeumbwa na nani? Na tunasema tumeumbwa na Mungu. Na swali la pili tunaloulizwa tunaambiwa upo duniani kufanya nini? Hakuna Mkristo ambaye yuko duniani kupuyanga puyanga. Hayuko Mkristo duniani amekuja kuzurula. Kwa hiyo katekisimu inatupa majibu. Inasema tupo duniani kwa kusudi la kumtumikia Mungu. Tuko duniani kwa kusudi la kumtumikia Mungu. Na ndilo swali ambalo kila siku inapofika jioni, unapofanya tathmini yako ya siku, ujiulize katika tangu asubuhi mpaka sasa, je, kweli nimemtumikia Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni amri inayotoka kwa Mungu aliyefanya mbingu, aliyefanya nchi, aliyefanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ndio anatuagiza, anasema leteni zaka. Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejichafua, wametengeneza ndama, wametengeneza mungu wao, sitaki kwenda nao.
Mungu alimpa nafasi Musa ya kujadiliana naye. Akasema, Bwana, usipoenda na hao watu, watu watasema umeshindwa kuwafikisha kule katika nchi ya ahadi. Bwana, usipoenda na hao watu, sisi hatutoki hapa. Mungu akasema, sawa, uso wangu utakwenda nanyi, nanyi mtapata raha. Kuna wakati anatoa nafasi ya kujadiliana, lakini hapa hajatoa nafasi. Mwambie mwenzio hajatoa nafasi. Sauti haitoshi, sema hajatoa nafasi. Kwa hiyo kama hajatoa nafasi ni kutii. Na usipotii amri kuna madhara mbele yake. Wakisema hapa usitupe takataka, hiyo ni amri, chini yake huwa wanaweka fine. Wanaposema usibake, huwa wanaweka chini yake fine. Wanaposema usiibe, chini yake wanaweka fine. Na tunaposema zile amri 10 za Mungu, aliyesema zile amri ndio huyu huyu anasema leteni zaka kamili. Ni yule yule, hajabadilika. Kwa hiyo tunapozungumza maana ya zaka, anaposema leteni zaka kamili, anaposema leteni zaka kamili, maana yake kuna zaka pungufu, maana yake kuna zaka kidogo. Ndio maana anasema leteni iliyo kamili. Nitakusaidia kujua huko mbele kidogo maana ya hiyo zaka kamili ni nini. Sasa hebu tujifunze nini maana ya kutokutoa zaka. Nini maana ya kutokutoa zaka? Kama Mungu katika kile kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 8 mpaka ya 9, neno la Mungu linasema hivi: je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Semeni, mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa hebu kaa vizuri afu mgeukie jirani yako, mwambie wewe mwizi sio mwizi. Muangalie vizuri machoni pake, mwambie wewe mwizi sio mwizi. Umekosa kuiba nyumbani, umekosa kuiba kwenye mashamba ya watu, umekosa kuiba kwenye maduka, unaiba kanisani na unamuibia Mungu. Mwambie una hatari kubwa sana. Mwambie tena una hatari kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposoma neno la Mungu, kuna mahali muombe Mungu akusaidie usikie vizuri. Ndio maana Yesu Kristo anasema wana masikio hawasikii. Yaani muombe Mungu akusikilizishe. Je, hichi kitu anachozungumza anamaanisha nini? Kuna maneno mimi nikisoma huwa naogopa. Niko peke yangu lakini naogopa. Yaani Mungu anaposema mmeniibia mimi. Halo. Mgeukie jirani yako mwambie kama unaiba acha. Mwambie kwa sauti tu, mwambie kama unaiba acha. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu anasema hivi, mmeniibia zaka na dhabihu. Na leo hatuzungumzii kwa habari ya dhabihu, tunazungumzia tu zaka. Mungu anasema mmeniibia. Ni kauli nzito sana. Nzito. Nzito. Kuna baadhi ya vitu kwenye Biblia unapovisoma vikiwa na msisitizo huo, yani jiepushe navyo kabisa. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Mithali 14:31, neno la Mungu linasema hivi, amuoneaye maskini humsuta muumba wake. Hebu fikiria, umeshindwa kumsuta jirani, unamsuta Mungu. Nilirudie tena, neno la Mungu linasema hivi, amuoneaye maskini humsuta muumba wake. Mnasutana huko mtaani kweli? Unafika hatua unamsuta Mungu. Mwambie mwenzio acha masiala. Acha masiala kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Mithali 17 aya ya 5, neno la Mungu linasema hivi, amdhihakie maskini humsuta muumba wake. Yaani mimi nikisoma haya maneno nikikutana na maskini naogopa. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo tunapaswa kujiepusha na hayo mambo. Jiepushe na kumdhihaki Mungu, jiepushe na kumwibia Mungu, jiepushe na kumsuta Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu ile aya ya 16, kuna maneno fulani mazito Mungu anazungumza kwa kupitia Musa. Kuna familia moja ilikaa pembeni ikawa inamsema Musa, kwa nini anatuongoza? Kwa nini anatuongoza? Kwa nini hivi hakuna mtu mwingine anaweza kutuongoza? Mungu akasikia yale maneno akamwambia Musa, hebu waite wale watu wanaokusema. Wakamuita. Musa alizungumza jambo moja gumu sana, akasema kwa jambo hili mtajua kwamba nimetumwa na Mungu au la. Alipomaliza kusema hayo maneno, ardhi ikapasuka, wale watu wakamezwa. Kwa hiyo ninapolisoma lile neno, yani hata uniite tuanze kumsema padri, nainuka na kunguta miguu yangu naondoka, kwa sababu najua madhara yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe endelea tu kukaa, sasa padri tumemwona anakunywa, ehe, anakunywa, anakula sadaka zetu. Unaendelea kusema utakachokipata mimi simo, nimekuonya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa zaka haikuanza leo ndugu zangu. Ilianza miaka mingi kabla hata taifa la Israeli kuwepo. Karne kama 5. Mungu anamfundisha Ibrahimu kutoa zaka. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 14 mpaka 20. Neno la Mungu linasema hivi: Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana waliozaliwa katika nyumba yake watu 314. Wakamfuata mpaka Dani, wakajipanga, wakapigana nao usiku, yeye na watumwa wake, kushoto mwa Damascus. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na ndugu yake Lutu na mali zake na wanawake pia na watu. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nao ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, ekaristi, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambarikia akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Aliyempa alimpa mtu anaitwa Melkisedeki, kuhani mkuu. Kwa hiyo wanaopaswa kupokea zaka ni makuhani. Halo? Halo? Katika maisha ya Kikristo ni kufundisha hili jambo. Anapozungumza Mungu kutenda jambo, tenda. Usifuatilie kinachoendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mdogo wangu mmoja niko naye kule Dar es Salaam. Anasema mimi kaka siwezi kutoa 10,000 kanisani. 10,000 kabisa hivi, kavu. Wapo hapa wengi namna hiyo wanaosema gani kutoa 10 hivi nyekundu. Hapana. Lakini hiyo hiyo anaenda nayo guest. Hiyo hiyo ananywea. Hiyo hiyo anaenda nayo kwa mganga. 10 hiyo hiyo ambayo hataki kumpa Mungu. Mwambie mwenzio una utani sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo zaka ya fungu la 10 Ibrahimu alimpa kuhani. Kwa nini walitoa kwa makuhani? Walitoa kwa makuhani kwa sababu nyingi, lakini moja nikupe hii. Makuhani walitengwa kufanya kazi nyingine yoyote isipokuwa kumhudumia Mungu, kuwahudumia watu wake, kuleta sadaka na kufanya maombezi kati ya Mungu na wanadamu. Lakini pia wakati wanagaiwa ardhi wana wa Israeli katika yale makabila 12, kabila moja la Lawi hawakupewa hata kipande cha mguu. Na Mungu aliwaambia, nyinyi urithi wenu upo kwangu. Na ndio maana anaamuru sasa watu, leteni zaka kamili nyumbani kwangu wanakokaa watumishi wake. Sasa ngoja nikupe faida za kutoa zaka. Nikupe faida za kutoa zaka. Wana Kigurunyembe, Kristo. Kristo. Kwa hiyo tunaposoma katika hichi kitabu cha Yoeli ile sura ya 3 aya ya 10 mpaka ya 12, Mungu anaorodhesha vitu 6 ambavyo mtu anayetoa zaka kamili atavipata. Huwa anaangaliaga status. Mtu anakuta ameweka status anasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume changu. Hakuna silaha itakayoinuka kinyume changu. Alafu kule mbele hamalizii kusema. Lile neno linamalizikiwa kwa kusema huu ndio urithi wa watumishi wangu. Sasa jiulize, wewe ni mtumishi wa Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposoma ahadi kwenye neno la Mungu, malizia. Ujue kwamba hiyo ahadi inakuhusu au haikuhusu. Leo tumesoma katika Injili ya Yohane. Injili ya Yohane. Neno la Mungu linasema wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungiwa dhambi wamefungua. Sasa lile neno alimuhusu kila Mkristo. Mwambie mwenzio alimuhusu kila Mkristo. Neno la Mungu linasema palikuwepo wanafunzi, mitume, milango yote imefungwa, naye Kristo akatokea katikati yao. Kwa hilo neno linawahusu mitume na mawakili wa mitume ni mapadri.
Mimi na wewe hatuna mamlaka ya kumtolea mtu dhambi wala kumfungia mtu dhambi. Hata utoe nguo, hiyo dhambi haitaondolewa. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu uangalie hayo mamlaka ambayo, je, yananihusu au hayanihusu? Kuna watu pia wanasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umesoma huku mwanzoni Paulo alisemaje huku? Mpaka anasema naweza mambo yote. Anasema nimeshinda na njaa, nilikuwa uchi, nilitengwa na ndugu. Alafu anamalizia anasema yote nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Wewe hujawahi hata kufunga Kwaresma yote, hujawahi kushinda njaa siku zote 40, alafu unasema unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Nguvu ipi hiyo? Mgeukie mwenzio mwambie nguvu ipi? Mwambie kwa nguvu, muulize nguvu ipi? Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Neno la Mungu katika kitabu cha Malaki ile sura ya 3 aya ya 10 mpaka ya 12, neno la Mungu linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Hii ni faida anayopata mtu anayetoa zaka, fursa ya kumjaribu Mungu. Sasa naweza nikakupa hapa mifano mingi tu ya fursa hii ya kumjaribu Mungu. Mwezi wa 3 mtoto wangu wa pili anaitwa Gabriel alienda hospitali. Alipofikishwa hospitali, madaktari wakasema utumbo wake umejikunja na umeanza kuoza. Mwambie mwenzio umeanza kuoza. Mimi niko Dodoma, mke wangu yuko hospitali. Daktari akamwambia naomba niongee na baba wa huyu mtoto. Akaniambia mtoto wako utumbo wake umejikunja na umeanza kuoza, tunatakiwa tumuingize theater tumfanyie upasuaji. Sasa kama una imani kama hii usifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia mke wangu mchukue mtoto mrudishe nyumbani. Nikamwambia Mungu umesema tukujaribu, na mimi nimekuwa nikitoa zaka siku zote tangu nimefundishwa hili neno, naomba mtoto wangu awe mzima. Kesho yake asubuhi nikamwambia mpeleke CCBRT tuthibitishe kile Mungu tulichomuomba. Akafika CCBRT wakasema mtoto hana tatizo lolote. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo ule ujasiri niliutoa kwa sababu nina uhakika, siibi, sijamuibia Mungu. Kwa namueleza, umesema tukujaribu, umesema tukujaribu kwa njia hii. Kuna dada mmoja rafiki yangu, dada yake akajifungua mtoto hana sehemu ya haja ndogo, ni mtoto wa kike. Akaniambia, Francis, dada yangu amejifungua mtoto lakini yule mtoto hana sehemu ya haja ndogo, naomba utusaidie kuomba. Sasa unapomuomba Mungu lazima umwendee kwa yale maneno ambayo yatamfanya afanye. Nikamwambia Mungu, sijawahi kukuibia. Sijawahi kukuibia katika sehemu yako ile uliyopaswa kufanya kutoa. Naomba kwa heshima ya jina lako, sio la Francis, mtoto huyu apate sehemu ya kujisaidia haja ndogo. Tukaanza kusali siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule dada alinipigia simu akasema saizi anakojoa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Sasa kama unaiba, utakuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu sijawahi kukuibia. Kama unachepuka, utakuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu sichepuki. Tunapata ujasiri kwa sababu tunatimiza anachokitaka. Kwa hiyo faida ya kwanza, unapata fursa ya kumjaribu Mungu. Mume wako amekuwa mlevi, mwambie mwenzio jaribu zaka. Mwambie kwa nguvu, mwambie jaribu zaka. Mke wako amekuwa mbea wa mtaa, mwambie mwenzio jaribu zaka. Mke wako amekuwa akosi kigodoro, mwambie jaribu zaka. Watoto wako wamekuwa wa mwisho shuleni, jaribu zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona tukiambiwa tulete jogoo mwekundu, tunatafuta mtaa mzima jogoo apatikane. Kutoa shilingi 1000 katika 10,000 unaona tabu. Kristo. Kwa hiyo faida ya kwanza, unapata fursa ya kumjaribu Mwenyezi Mungu, na hiyo fursa hajampa kila mtu, amempa atoae zaka. Faida ya pili, kufunguliwa madirisha ya mbinguni na kumwagiwa baraka. Kufunguliwa madirisha ya mbinguni na kumwagiwa baraka. Dirisha la mbinguni halifunguki kwa kila mtu, asikudanganye mtu. Walibatizwa wengi mto wa Jordan, Walibatizwa wengi na Yohana mto Jordan. Alipofika Yesu Kristo, Biblia inatuambia alipomaliza kubatizwa mbingu zikamfungukia. Ndipo sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo haikufunguka mbingu kwa kila mtu. Vivyo hivyo madirisha ya mbinguni hayafunguki kwa wezi. Mwambie mwenzio hayafunguki kwa wezi. Mwambie tu kwa sauti kubwa, hata kupiga, tupo kanisani. Mwambie hayafunguki kwa wezi. Neno la Mungu linasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Sasa siku hizi kumezuka tafsiri huko za baraka. Leo nakupa tafsiri ya kanisa ya neno baraka. Baraka ni uwezesho wa kimungu anaopewa mtu. Uwezesho wa kimungu anaopewa mtu. Kinyume chake kinaitwa laana, ni mkwamo wa kimungu anaopewa mtu. Kwa hiyo umewezeshwa kuja kanisani kutoka huko ulikotoka nyumbani kwako, hiyo ni baraka. Umewezeshwa kuamka kitandani ukaenda kuoga, hiyo ni baraka. Umewezeshwa kupumua, kuna watu hawawezi kupumua, hiyo ni baraka. Magari, nyumba na vingine, hizo ni baraka pia. Kristo. Kwa hiyo baraka inayofunguliwa kutoka katika madirisha ya mbinguni inamwagika juu ya watu ambao huleta zaka kamili. Unataka hiyo baraka? Usiende kuteleza katika mafuta ya upako. Unataka hiyo baraka? Usiende ukanyweshwa maji ya ajabu. Unataka hiyo baraka? Usiondoke kanisani. Mwambie mwenzio, leta zaka kamili. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Huko hawanielewi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa baraka hazivutwi na kamba. Baraka zinakuja na zinakuja kwa kufuata utaratibu. Faida ya tatu, mwambie mwenzio ya tatu. Mwenyezi Mungu atamkemea alaye vitu vyako. Wiki iliyopita tu kuna mtu amenitumia message anasema, kaka Francis, nimetoa nauli kwenye daladala, nikampa yule conductor akanirudishia. Nimeshuka kwenye daladala, kwenye pochi yangu kulikuwa na 400,000, haipo. Hii ndio wanaita chuma ulete. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukiwa unatoa zaka kamili, Mungu atamkemea huyo anayetaka kula hilo hela zaka. Hautakemewa kama hutoi zaka. Mimi huwa namwambiaga Mungu sala tu nyepesi. Unaweza ukasikia kwenye vyombo vya habari umezuka ugonjwa, sijui ugonjwa gani. Huwa namwambia Mungu, nakuomba, umeahidi kwamba utakemea anayekula. Kuugua pia ni kuliwa afya zetu. Naomba hayo magonjwa kama yapo huku mtaani, kwenye nyumba yangu yasifike. Wataugua watu wote, kwenye nyumba yangu haugui mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huwezi kutoa ujasiri kama hutimizi kile Mungu anachokitaka. Kwa neno la Mungu katika ile aya ya 11 anasema hivi, ile Malaki 3:11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Yaani asikudanganye mtu, mnaweza mkalima heka moja wote. Mwenzio akapata gunia 20, wewe ukapata 3. Inawezekana. Mwambie mwenzio Mungu fundi. Mwambie tena Mungu fundi. Yaani mnapakana na kila kitu. Mwenzio atavuna 10, wewe utavuna 1. Kwa sababu ameruhusu yule anayetakiwa kula shambani kwako ale. Namba faida ya tatu. Ya nne. Asante. Neno la Mungu linasema hivi, Mwenyezi Mungu atamkemea anayeharibu mazao yako. Anayeharibu. Mimi nafanya kazi benki. Siku moja nikapewa taarifa na mfanyakazi mwenzangu, akaniambia mama fulani haleti marejesho. Nikamwambia naomba nikamuone. Nikaenda nikamuona, mama ana duka tu zuri. Akaniambia mwanangu, nisikudanganye, siuzi. Nikamwambia huuzi kwa nini? Akasema sijui, siuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamuuliza hili swali kwa sauti ndogo kabisa, unatoa zaka? Akageuka akasema, kumbe na nyinyi maafisa wa benki huwa mnaulizaga haya maswali. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia si Mkristo? Akasema yeye ni Mkristo. Nikamwambia mamangu, tutasali pamoja. Hivi ushakutana na Nikamwambia tusali, lakini kuanzia leo uanze kutoa zaka. Toa zaka. Ili duka litaendelea kukua, litalindwa na Mungu, halitalindwa na kitu kingine chochote, lakini pia utapata fedha za kurejesha marejesho. Mpigie Yesu makofi kwa sababu yule mama hajakwama tena rejesho. Kuna watu mmekopa vikoba, mnakwepa mpaka njia. Hamwendi tena kwenye njia hiyo mwenyekiti wa vikoba alipo au mtunza hazina wa vikoba alipo, unakwepa marejesho. Mwambie mwenzio mchawi zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, taifa la Mungu. Kwa hiyo Mungu atahakikisha kwamba analinda kile ulichokuwa nacho. Nilienda kufundisha parokia moja inaitwa parokia Watakatifu Wote Nzuguni, Dodoma. Walikuwa wanajenga nyumba ya mapadri. Nikawafundisha kitu kinachoitwa kabla hujamtolea Mungu jiulize maswali yafuatayo. Kwa nikamfundisha, baadaye mama mmoja akaniuliza akasema, mwanangu, yani nisipotoa zaka siku hiyo, ni mfanyakazi, kwa hiyo akishalipwa ule mshahara asipotoa zaka, akirudi nyumbani atasikia mama, friji imeungua, mama, ile taa ya bafuni imeungua, mama, ile pasi imeungua. Yaani Mungu atahakikisha ile ambayo ulitakiwa umpe inaliwa. Sasa ili isiliwe, si bora ulete huku, kwa sababu piga ua. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu 23:19, Mungu si mtu aseme uongo na wala si mwanadamu ajute. Amesema litatendeka. Kama amesema asiyetoa hata kemea anayekula, uwe na uhakika hajadanganya. Watadanganya watu wengine wote, lakini sio Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ya tano, hakutakuwa na kupukutisha matunda kabla ya wakati wa mazao. Hakutakuwa na kupukutisha matunda. Sisi tunatokea huko kijijini huko, tunalima machenza, tunalima machungwa, tunalima mpunga, tunalima mihogo huko kijijini. Kuna watu yani mpunga unaenda unafika mahali unaanza kunyauka, mwingine hapa jirani unaendelea kukua. Machungwa wenzio wanavuna, wewe yanazaliwa matatu manne. Unafuga kuku, kideri kinapita mtaa, kinaruka kwa mama fulani, kwako kinafagia kuku wote. Hakuna kinga. Mapaka ndiyo sehemu yako ya kulilia. Yaani yanatoka huko yanakokuja, yanakuja pale dirishani kwako, yanalia milio yote. Hulali. Umetoka shambani unafika nyumbani tena hulali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu ambacho Mungu amesema atafanya ukamwambia afanye asifanye. Haipo. Siku moja tuligombana na mke wangu na ndoa ya miaka 7 sasa. Wale waliooa wanajua kuna kugombana. Mwambie mwenzio wako kuna kugombana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya kwanza akaninunia. Siku ya pili akaninunia. Mimi huwa natembea na rozari. Nikipanda gari naenda kazini na sali rozari. Wakati wa kurudi na sali. Yaani huwa ni mwezi wa rozari, usio ni mwezi wa rozari. Mimi nasali rozari Januari mpaka Disemba. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu alinifundisha akasema unaweza ukaweka nia zako. Yaani ukiacha ile siku kwamba leo ni siku ya mwanga, siku ya uchungu, naweka nia zangu. Kwa hiyo siku hiyo nikasema nasali wiki hii yote rozari. Nia yangu ni moja tu. Mama Bikira Maria, mfanye mke wangu awe na moyo kama uliokuwa nao wewe kwa Yosefu. Siku ya kwanza nimenuniwa. Mwambie mwenzio siku ya kwanza kanuniwa. Siku ya pili nimenuniwa. Siku ya tatu nimenuniwa. Siku ya nne nilipokea message moja ya mahaba. Tumsifu Yesu Kristo. Kama alisema vizazi vyote wataniita mbarikiwa tangu sasa. Ndivyo ambavyo anamwambia Elizabeth katika ile Injili ya Luka sura ya pili. Anasema vizazi vyote tangu leo wataniita mbarikiwa. Muulize mwenzio, wewe ni kizazi kipi umuiti huyu mama mbarikiwa? Tumsifu Yesu Kristo. Amesema tangu sasa vizazi vyote. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo jaribu zaka, Mungu atatunza hivyo vitu vyako.
Atalinda hivyo vitu vyako, atalinda hizo chapati unazouza, atalinda hivyo vitumbua unavyouza. Kristo tumaini letu. Na kutajia ya sita, mataifa yote watakuita heri. Mataifa yote yatakuita heri. Nimewatambulisha hapa ndugu zangu, mtawaita pembeni, mimi nikiwa sipo mtamuuliza mzee Damas, hivi mkikutanaga nyinyi Waluguru mnaozaliwa na yule bwana mdogo kaliko kwa kanaongea pale, huwa mnampaga vitu afanye? Yaani unaweza ukashangaa tu, hichi tunaomba wewe Francis ufanye, hichi tunaomba wewe Francis ufanye, hichi tunaomba wewe ufanye hivi, tunaomba wewe uitishe kikao. Yaani kila mtu anakuona wewe heri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wewe unafika kwanza hawajui umefika, unaondoka hawajui umeondoka. Mwambie mwenzio mchawi zaka. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Malaki 3:12 nasema hivi, na mataifa yote watakuiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mimi ni mdogo, lakini huwa wanafanya majukumu ambayo wanataka kufanya kina baba, kina shangazi, kina babu, kina bibi. Kwa nini watu wanaona heri? Mwambie mwenzio watu wanaona heri. Kristo tumaini letu. Sasa itakuwa sijakutendea haki kama sitakueleza kwamba pamoja nimekuambia unapaswa kuleta zaka sehemu ya 10 ya mapato yako kama neno la Mungu linavyosema. Nitakuwa sijakusaidia kama utabeba tu kila kitu huko ulete zaka. Mungu hapokei kila kitu. Mwambie mwenzio Mungu hapokei kila kitu. Yaani ukisoma neno la Mungu kuna baadhi ya vitu amesema leta, vingine amesema baki navyo. Sasa nakutajia vitu viko vingi, lakini leo nitakutajia vitano. Mwambie mwenzio vitano. Vitano. Cha kwanza, usilete zaka katika vitu vilivyokuzidi. Yaani umeshakusanya vitu vyako, unaona sasa hichi kimezidi, hichi kimezidi. Au umefika kwenye banda la kuku, umechagua kuku wazuri, au nitampelekea mama Mushi au waliokonda konda. Hebu hesabu hapo. Banda zima na kuku wangapi? 300. Hebu hesabu 30. Unahesabu wale waliokonda konda. Mwambie mwenzio usibebe ukaleta. Mwambie kwa nguvu, mwambie usibebe ukaleta. Injili ya Marko sura ya 12 aya 41 mpaka 44. Naye akaketi akalielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao waliotia wao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu ametia katika umaskini wake, ameleta vyote alivyokuwa navyo. Mwambie mwenzio, Mungu hapokei makapi. Tumsifu Yesu Kristo. Jihadhari na hilo, Mungu hapokei makapi. Yaani umemtuma binti yako kalete sukari, akaleta sukari, ile change ndio unajikusanya nayo unakuja kuleta hapa. Wewe umeshiba unakuja kuwaletea wenzio machenji. Mwambie mwenzio acha leo. Sauti haijatosha, mwambie acha leo. Ya pili, usimtolee Mungu zaka kutoka kwenye vyanzo vya unyang'anyi. Ni kweli ni pato lako, lakini sio halali. Kwa hiyo usilete. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 aya 29. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wametenda jeuri maskini na wahitaji, nao wameonekana wageni bila haki. Usije ukanyang'anya. Kaka yako kafa, ukawanyang'anya watoto wao shamba, ukauza ukapata milioni 10, ukasema katika hii milioni 10, milioni 1 zaka, ngoja nipeleke kwa Fadha Mkuchu. Utaungua. Kristo, mwambie mwenzio chungu lakini meza. Namba 3, usimtolee Mungu zaka kutoka kwenye vyanzo vya dhuluma. Dhuluma. Yaani hicho kitu hakikupaswa kuwa chako. Wewe ni bosi pale ofisini, unatakiwa kuwalipa watu overtime, hujawalipa. Umechukua zile hela zao zote ukatia mfukoni mwako, ikaja 3,500,000. Unagawanya kwa 10, alafu unachukua pale 350,000 unaleta hapa. Ile umedhulumu. Mwambie mwenzio ile umedhulumu. Kwa sababu mle ndani kuna overtime za watu, kwa hiyo usilete. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni yule yule aliyekataa sadaka ya Kaini atakataa na ya kwako, aliyekubali ya Habili atakubali na ya kwako. Kitabu cha Isaya 33:15, ni yeye atendee haki, anenaye maneno ya adili, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa. Kwa hiyo hataki sadaka kutoka kwenye vyanzo vya dhuluma. Usilete hiyo zaka kutoka kwenye vyanzo vya dhuluma. Namba 4, usimtolee Mungu zaka kutoka kwenye vyanzo vya rushwa. Umesimamisha gari hivi ya kaka mmoja, umekagua tairi ukaona haifai, ukakagua sijui nini, unamwambia na kuandikia makosa matatu, we traffic. Akasema usiniandikie bwana, tafadhali chukua hii 10,000 badala ya 60,000. Sasa makosa matatu 90,000, chukua hii 10,000. Ukachukua ile 10,000 ukajumlisha. Amekuja mwingine amekupa 5,000 ukajumlisha. Alafu ukasema sasa nimepata shilingi 20,000, 2,000 napeleka kanisani zaka. Mwambie mwenzio unachemka. Mwambie tena unachemka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anakataza vyanzo vyote vya rushwa. Katika Ezekieli 22 aya 12 anasema hivi, ndani yao wamepokea rushwa ili kumwaga damu. Anakataa. Anasema msilete hivyo vitu nyumbani kwangu, vyote vinavyotokana na rushwa. Kristo. Namba 5 anasema usimtolee Mungu zaka kutoka kwenye vyanzo vya udhalimu. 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 Umemuua mtoto wa dada yako, umemweka ndondocha, duka lako linauza sana, mwambie huyu mwenzio ni udhalimu. Umemuua mama yako, umemweka pale shambani, ndo anahamia ndege, unavuna sana, usilete hivyo vitu. Haya maneno huwezi kuambiwa na Father Mkuchu, ana moyo wa ubaba. Mimi nakwambia kijana wako, Kristo tumaini letu. Malaki 1:13, tena wakasema, tazama jambo hili linakuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mnaleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Mungu anamwambia Yoeli, mnaleta vitu vilivyopatikana kwa udhalimu. Wangapi wako tayari niwaongezee viwili vya mwisho? Au mmechoka? Tumsifu Yesu Kristo. Na kuongezea viwili vya mwisho, usilete zaka kwenye vyanzo vya ukahaba na ushoga. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:17 mpaka 18. Pasiwe na kahaba katika binti za Israeli, wala pasiwe na hanithi katika hawa wana wa Israeli wanaume. Usilete ujira wa kahaba. Mwambie mwenzio hilo ni neno la Mungu. Umetoka kudanga, umepata 50,000, usikate 5,000 ukaleta kanisani, utapata laana. Kristo tumaini letu, tumaini letu Kristo. Mungu anataka vitu vyote unavyotoa, vyote unavyotoa, toa kwa moyo wa kupenda. Usilazimishwe, penda kutoa. Kitabu cha Kutoka 35 aya ya 5. Neno la Mungu linasema hivi, twaeni kati yenu matoleo ya Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda aletaye matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Musa anawatuma vijana, anambia katwaeni kwa watu tu wenye moyo wa kupenda. Mkifika kwa mtu ambaye hana moyo wa kupenda, pita. Kama ambavyo Kristo anawatuma wanafunzi, anasema nendeni katika nyumba mtakayobisha, mkiwaambia karibu, semeni amani na ibaki na nyumba hii. Wasipowakaribisha, kung'uteni mavumbi, changanyeni miguu. Na ya mwisho, mtolee Mungu kwa moyo mkunjufu. Tunaposema moyo mkunjufu, maana yake ni moyo usio na manunguniko, moyo usio na majonzi kwamba jogoo langu hili ningelila haki ya Mungu, lakini napeleka kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Lichukue kwa furaha lile jogoo, lilete wapi? Kanisani. Umevuna mahindi yako, chagua yale mazuri, pukuchua, weka kwenye kiroba, peleka kanisani. Yaani toa kwa moyo mkunjufu. Mkunjufu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 aya ya 6 mpaka ya 9. Neno la Mungu linasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Tuseme wote, Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Achana na hiyo injili huko barabarani anasema toa kinachouma. Mungu hataki utoe unaumia. Anataka utoe kwa moyo mkunjufu. Tumsifu Yesu Kristo. Poleni, nimetumia muda wenu mwingi, lakini naamini kuna kitu mmepata. Amen.
Tusimame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu wa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu wapendwa, Yesu alifufuka, na baada ya ufufuko alikuwa hafungwi tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hii aliwaonesha mitume wake enzi na mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kiitikio: twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, maana yake Roho yako na Roho wa Baba. Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu huyu atuongoze katika njia za maisha yetu siku zote. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho huyu ni roho ya amani, utujaze nia ya kuweka amani na wote wanaoishi pamoja nasi. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho huyu ni roho ya upendo, ututakase mioyo yetu na machukio na hila na udanganyifu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho huyu ni roho ya umoja, utuunganishe sisi tulioshika imani moja katika umoja wa maisha ya kusaidiana na kushirikiana. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho huyu ni roho ya upole, utuongoze kutafuta njia za upole katika kupatana na wenzetu. Ee Bwana. Roho huyu anasali ndani yetu, utupe neema ya kusikiliza madokezo yake mema na kuyatimiza. Ee Bwana.
Roho huyu ni dhamiri yetu, utuangaze kufuata uongozi wake, tusipotee katika njia ya kufika kwako, e Bwana.
E Mungu Baba, katika maongozi yako ulipanga mambo mengi ya ajabu. Mwana wako ametukomboa katika nguvu za ubaya na dhambi. Roho wako anaendelea na kazi ya ukombozi wetu. Upokee maombi yetu tunayotamka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anayeishi na kutawala pamoja na wewe na mwana wako milele na milele. Dhidi ya mwovu Shetani, na mwisho wakaribishe kwako mbinguni.
Na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Leo umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao kwa kuwaunganisha na mwanao pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliwafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akaziunganisha lugha mbalimbali za watu katika kuungama imani moja. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Lazarus Msimbe, maklero na waamini wako wote wapendwa. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Rita wa Kashia na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na asubuhi hii unamwambia kila mmoja wetu, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na ishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri wote wanaoalikwa kushiriki karamu hii ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakasema matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Tuombe. E Mungu, alijalia kanisa lako mapaji ya mbinguni, uilinde ndani yetu neema yako na kipaji cha Roho Mtakatifu ulichotumiminia kistawi daima, nacho chakula cha kiroho kitufae kutuletea kwa wingi ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Saa 11, lakini vile vile Ijumaa saa 1 kamili ni misa maalum kwa ajili ya wagonjwa. Tunasali kwa ajili ya wagonjwa. Hata kama mgonjwa wako yuko mbali, unaweza ukaja kwa ajili ya kumwombea. Kwa hiyo wale ambao watapenda wenyewe kuja kushiriki katika ibada hiyo ya mpako mtakatifu, vile vile wote wanakaribishwa. Na mwisho kabisa ni waombe kwamba Jumapili ijayo kutakuwa na uapisho hapa kwamba UKWAKATA, kamati tendaji UKWAKATA dekania ya Morogoro mjini pamoja na WAWATA dekania ya Morogoro mjini watakuja kuapishwa hapa misa ya pili. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ili waweze kupata neema za Roho Mtakatifu hivi waweze kufanya vizuri katika uongozi wao. Niwatakie sherehe njema. Tusimame tumalize ibada. Bwana awe nanyi. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, kwa baraka ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani. Haleluya, haleluya. Ndugu Mizambo, asante sana kwa uinjilishaji wa kina. Asante.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.